Rasmi hapo jana kocha wa Black Stars ama aliyekuwa kocha wa Singida Black Stars Patrick Aussems ameweza kufunguka mengi sana akisema kwamba viongozi wa Singida hawana weledi. Nikukumbushe tu mechi alizocheza ni mechi 11 ambazo ameweza kufungwa moja, amesare tatu, ameshinda saba. Alama zake ni 24, nafasi ya tatu hadi hivi sasa. Anasema hakika maamuzi yaliyofanyika hayakuwa kwa sababu ya matokeo. Ilikuwa furaha kufundisha kundi hili la wachezaji, lakini ilikuwa ni kama jinamizi kila siku kufanya kazi na uongozi usiokuwa na weledi. Nilikuwa nikilalamikia kila siku kuhusu kukosekana kwa uwezo katika uongozi. Msaidizi wangu Dennis Kitambi na mimi binafsi hatujashangazwa na maamuzi yaliyofikiwa ama yaliyofikiwa. Ilikuwa ni kama ahueni kwetu, hivyo nadhani hasa mtakuwa mmenielewa ama mmeelewa tatizo lilikuwa wapi. Ningependa kuwashukuru maelfu ya watu kila kona ya nchi kwa miezi 5 iliyopita waliokuja kwangu kunitakia heri na kupiga na mimi selfie. Najiona bado nilikuwa napendwa sana na mashabiki wa Singida pamoja na watu wengine pia. Nathamini sana wema na ukarimu wenu. Mwisho, kama isemavyo methali ya Kifaransa, jamais two sans three, kwa maana ya kuwa jambo ambalo limeshatokea mara mbili nyuma, upo uwezekano likatokea mara ya tatu siku za mbeleni. Hivyo labda inawezekana tutaonana tena hivi karibuni. Asanteni sana. Yes, yani maneno ambayo amezungumza Patrick Aussems ambaye alikuwa akifundisha Singida Black Stars na kupewa thank you. Unajua eh? Sasa sijajua kwamba mtu anashinda, yani mtu yuko kwenye nafasi nzuri kwenye ligi alafu anapewa eti thank you. Unajua kwanza timu zetu hizi. Haya bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, Patrick Aussems na mwenzake walipewa thank you na mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Taarifa yenyewe ilitolewa siku tatu, nasema tumefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu Patrick Aussems kukinoa kikosi chetu. Uongozi wa Singida Black Stars unamshukuru kocha Aussems kwa kazi aliyoifanya katika kipindi chote alichoitumikia Singida Black Stars. Lakini pia wakaposti na kitambi wakasema tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha msaidizi Dennis Kitambi kukinoa kikosi chetu. Uongozi wa Singida Black Stars unamshukuru kocha Kitambi kwa kazi aliyoifanya katika kipindi chote alichoitumikia Singida Black Stars. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuposti Singida Black Stars kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini kama mmemsikia Aussems Uchebe sema inawezekana pia watu wakutana katika maisha yajayo mbeleni. Kwa mimi sina la ziada. Hizi ni updating za Talent TV. Langu jina Ali Mshana. Bye bye.